So guys, nimekutana na Mr. Rajabu hapa, ndo dereva wetu, amenitoa airport ya Mwanza, ananipeleka hotelini.
Karibu sana. 11.
Wewe wape za 10,000. Okay. Eh? Basi. Eh? Una njaa? Njoo ule chakula. Yeah, hapa nipo Soko Kuu Mwanza. Najisikia sasa kuchoka kwa sababu a lot is going on here. Hello guys, mambo ni aje? I hope uko fresh. And so right now I'm actually checking in hapa Nyerere Terminal 2. Nitakuwa naenda Mwanza real quick. Just a quick flight. Itakuwa ni around saa 12 kamili, so I think it will be a quick check-in. So I will see you later. So guys, seems like tutakuwa na time tena sababu boarding time ya ndege ambayo nimekata Precision ilikuwa ni saa 12 kamili ndio actual boarding time. Lakini right now wanasema ndege imechelewa kufika, kwa hiyo wanaweka mpaka saa 1. So nitakuwa na ample time tena ya kukaa hapa. So I decided actually to see kama hapa kuna wifi nzuri, I don't know, ili niweze ku just to check the market. So nilikuwa na hii trade ambayo right now naona ndio still in a run. Hii hapa ilikuwa ni euro NZD. Ilikuwa ni setup ambayo niliona recently na ilikuwa tu ni setup nzuri, but leo ni almost imeshatembea kama pips 100 na ila nilikuwa sitaki kuendelea kuihold mpaka TP, nilitaka ni close manually. So let me show you kitu ambacho nilikiona hapa. Hii hapa ilikuwa ni downtrend, I mean ni uptrend ambayo tuitengeneza hii high hapa, then tukawa na the other high like there. But recently kwenye lower time frame niliona something like this, and before nilikuwa na hii high hapa, so ilikuwa ni kama slight high ambayo market ilirudi kuretest this area baada ya ku break this structure. By the way, hii sio sehemu ambayo nilidefine. Sehemu ambayo nilidefine ilikuwa ni this area hapa hivi. Kwa hata take profit nilitaka ni aim hizi attempt za sellers. And then kwenye one day nilikuwa naona kitu kama hichi. Let me remove this. Unaona hizi attempt za sellers recently here hapa. Kwenye 4H ndio ilikuwa inaonekana fresh, ilikuwa inaonekana kama hivi. Manake I defined hii kama my latest high hapa hii, and then later nikasema okay, kwa sababu hii market tayari imeshatengeneza huyu high, and then ikitokea market ime break, you see hapo kulikuwa na kama breakout structure ikatengeneza a new high. Kwa hiyo hii retracement ya hapa ndo nikachukulia entry ya kubuy. You see how I took it? It was easy, lakini sikutaka ku over risk as well. So my risk appetite ilikuwa ni just a normal risk.
So yeah, just like that. My actual trade ya Euro NZD. So kwa muda ambao nitakuwa tunasubiri hapa, let me just chill here. Ni chill labda ni subiri mpaka time. Labda nitakuwa tuna hang out here and there, here and there. Kuna vitu ambavyo nimejifunza sana kwenye huu mwaka mzima. Huu mwaka mzima, like right now tayari tunamaliza mwaka na tayari mwaka actually umeshaisha. Kitu pekee ambacho nimejifunza kwenye trading, kuna zile pinpoints ambazo me as Crian personally still naendelea kujifunza. Mimi ni mtu ambaye sipendelei sana kuwekeza sana kwenye kuwa na ego, kusema kwamba najua kila kitu, no. I like sometimes like niendelee kuweka my ego down so that whenever something happens nakuwa nina room ya kujifunza, you get it? So kwenye trading kuna kipengele kinaitwa traders level. Kwenye process yako ya wewe kujifunza trading kuna levels. Kuna level ambayo tunaita the beginners level au gamblers level, ambao hao ni watu ambao huwa tunasema kwamba mostly huwa ni gamblers, hawajui risk ngapi ambao wana take, hawajui market iko vipi, lakini pia hawana trading strategy. Hawa ni gamblers. So baada ya gamblers, asilimia ndogo sana ambao traders ambao wana make it from gamblers to the other stage ambao tunaita ni learner stage ni asilimia 75 tu ya wale wote ambao wanaanza. Maanake wengine labda wana give up au wengine wanapoteza hela, just like that. Alafu tunakuja kuingia the other level ambao tunaita ni learners level. So the learners level ndo wale watu ambao they were gamblers, they lost money, but right now wanataka wa figure out how the market operates. You get it? So hao ndo ambao wanatoka kwenye gamblers to learners. So asilimia ambao wanaingia kwenye learners, asilimia 70, almost asilimia 30 tu ndo ambao wanatoka kuingia the other level, ambao level nyingine tunaita ni break even. So most of time as a trader, ukishajua nini ambacho unafanya kwenye market, right? Kwa our learners inabidi uanze ku figure out the other side of trading ambao no one talks about, ambao hiyo ni psychology. So kwenye psychology ndio ile mtu ambaye inabidi ikutoe from the level ambayo tunaita ni break even uweze ku make it kuingia kwenye survivor level. So survivor level ni wale traders ambao wamewin from the break even, tayari wamesha figure out the strategy, wamesha figure out risk exposure, tayari wamesha figure out psychology point of view, tayari wamevuka hiyo level, wanaingia kwenye this level ambayo tunaita ni survivors. Tukiachana sana survivor, kuna the other level ambayo tunaita ni aha moment level.
Shirika la Ndege la Tanzania, hili ni tangazo la mwisho. Tangazo la mwisho kwa abiria Ali Razvan Pes, abiria Al Razvan Pes, abiria Claudia Maria.
Ile ni harmonize moment. So aha moment ndio ile capitalist level. So ndege itakiwa iwe around kuanzia saa 12, but wame disappoint mpaka right now ni saa 1, saa 1 dakika almost saa 1 dakika 49. So definitely this is so much disappointed, by the way. But let's go and check in.
Mara ioshwe kichwa ndege mara.
Yeah, so I don't know how long it will take, but I hope so. Maybe I can take too long. What the hell is this? I thought ningewahi.
Karibuni. Some juice
Kuna kama juice
apple, orange and tropical and apple juice.
apple.
You have to sit in the back. Oh, okay. So guys, right now tumefika Mwanza, Mwanza Rock City, and tumekuja na hao. Hali ya hewa ya Mwanza ni ya ubaridi fulani, kuna kama ubaridi fulani, very cool, I like it. Bahati nzuri pia tumekumbuka my jacket, tumekumbuka koti langu. So okay, hapa ndo airport yetu ya Mwanza. It's welcome to Mwanza arrival airport. And guys, we have finally arrived Mwanza airport. Ila hapo ndo basi letu. How do you see it? Hamna vitu kusubiri. And I have to wait. Naona hapa ni sehemu ya kusubiri mizigo kinda. Right here. Okay. Safe. Huyu jamaa wa usafiri amekuwa very fast. Huyu jamaa wa usafiri amekuwa very very fast. So ulikuwa nearby?
Yeah.
Good, good. So ngoja niweke my bag. Begi langu zito.
Oh, haina shida hapo nakaa.
So mimi ni mgeni hapa Mwanza.
Oh, yes.
Unaitwa nani vile? Mr.
Mimi naitwa Mr.
Rajab.
Rajabu, yeah.
Okay.
Yes. Karibu sana Mwanza.
Asante.
Yeah.
So guys, ngoja nifunge mkanda hapa.
Okay. Huko mvua mvua tunanyesha nyesha Mwanza.
Oh, sasa hivi ni mvua iko too so hot.
Yeah.
Kuna kama mvua mvua guys, lakini ni a little bit kuna kama kajoto hivi, kama hapa nimevaa koti but I can feel it.
Yes.
Ila sio joto kama la Dar guys. Yeah. So Mr. Rajab, wewe ni mwenyeji sana hapa Mwanza.
Yes. Mimi ya mwenyeji.
Okay, umekuwa kwa muda?
Mimi hapa nipo kwa miaka kama 3 sasa hivi.
Miaka 3.
Yes.
Unafanya hii kazi?
Nafanya hii kazi.
Okay, good.
Yeah, na familia, mtoto anasoma, mke, yeah, wazee nyumbani nasaidia.
Yeah.
Yeah, sina kazi nyingine.
Nzuri, nzuri. So niko live na watu wanakuona hapa.
Ah, Hai.
Mr. Rajabu. So guys, nimekutana na Mr. Rajabu hapa, ndo dereva wetu, amenitoa airport ya Mwanza, ananipeleka hotelini.
Eh. Yes.
Yeah, so hili eneo lote hili ni airport.
Ah, okay. Airport ila imepakana na kambi ya jeshi.
Oh, kuna kambi ya jeshi.
Yeah, kuna kambi ya jeshi kule.
Okay.
Unaona nembo ya jeshi hapo.
Ah, okay.
Yeah.
Guys, naweza nikasema kwamba hali ya hewa ya Mwanza ni nzuri kiasi kwamba ukitoka Dar ukaja Mwanza unaweza ukafeel usiondoke.
Eh. Mm. Mm.
For real, for real. Right now Dar is too hot. Dar ni very hot. Yaani sasa hivi Dar ni joto kali.
Yes. Ndio. Sana sana sana.
Kali sana, yeah. Yeah.
Hata wao wakitokaga Dar wakitua hapa Mwanza wanasema
Yeah. Yeah. Dar Mwanza kuna, guys, Mwanza kuna hali ya hewa nzuri sana. Nzuri sana. No traffic jam. Hamna traffic jam kama mambo ya Dar.
yeah, hamna, yeah.
Very smooth. Kama hapa ingekuwepo ni Dar hapa tushasimamishwa nini.
Eh, eh, jamu ya kutosha.
Kwa kipindi hichi cha mwisho wa mwaka population inakuwa vipi kwa Mwanza?
Yes. Oh, kwa Mwanza population say kama hivi unavyoona, so labda ikifika hiyo tarehe 1 tuone tu wataupokea vipi mwaka, yeah, lakini kwa hii hali sasa hivi naona ipo shwari kabisa, yani shwari shwari toka ile ilivyotokea tarehe 29 ile mambo yale, sasa hivi hamna kitu, sasa hivi iko sawa kabisa nchi.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo
Wasukuma wanaweza ku catch up ku request.
hao sasa hivi nao wako fire, wana request sana.
Eh. Ah. Oh. Maana nilikuwa nahofia kwamba mambo ya nao shokolo mageni wanaita.
Eh, inabidi wakubaliane na hali sasa. Unajua huku sometime, unajua hizi university ni nyingi, vyuo.
Ah, okay, vyuo.
Sasa
Yeah.
watoto wa chuo wataka kurequest na nini na nini, kwa hiyo huwa wanakuwa hivi karibu na wale watu, kwa wanawaelimisha mpaka nao wanakuwa wanazoea, wanaelewa.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sawa
Kwa hapa Mwanza sehemu ipi ambayo ni nzuri kwa chakula?
kwa chakula,
Chakula kizuri, yani kile cha kawaida lakini kizuri.
yeah. Cha kawaida kizuri, zipo sehemu nyingi, yeah.
Yeah. Oh, kama wapi? Guys, nataka alikomendie sehemu ya kwenda kupata chakula. Yeah.
Kuna kama hapo Rock City inaitwa Sato Sangala,
Rock City kwa ajili ya samaki.
yeah, Sato ikiwa Sangala, rosti ndio wanataka kuku, mbuzi hivyo. Lakini pia kuna sehemu nyingine nje ya sehemu hiyo kawaida ni nzuri, kali, kupata samaki
Alright.
ni safi.
Kama kuna sehemu moja inaitwa, nilisikiaga. Oh my God, Mwanza na sijakaribia majina.
Yeah.
Hem, tajie sehemu ambazo famous famous.
Ah, okay. Yeah, kuna Rock City, kuna Malaika, yes, kuna Aden City, yeah, kuna Royal Open, Royal Open, yeah, kuna Hasfu, yeah.
Rock City, Malaika, Aden City. Aha. Royal. Fast food.
Hizo ni sehemu za kula tu. Kuna sehemu nyingine zile kama Wagi Hill kule, Wagi Hill, yeah, kule inakuwa yani ni sehemu ile kama kacha, kuna wanyama, chui, simba nini, yeah, ila ni hoteli.
Kunaitwa Wagi Hill. Yeah. Okay. So unaitwa nani?
Yaani mimi naitwa Ngeleji.
Eh? Ngeleje.
Yeah.
Ah, Ngeleje, jina la Kisukuma kabisa.
Eh? Ila mimi sio Msukuma.
Jina la Kisukuma. Wa?
Yeah.
Ni mtu wa wapi?
Mara.
Mara.
Yeah.
Ah, Mara.
Eh.
Watamsoma huko. Mpakani mwa Kenya kabisa.
Ila mama yangu ndo Msukuma. Mama yangu.
Okay.
Ila baba yangu ndo mtu wa Mara.
Alright.
Kwa
So wewe unafanya kazi hapa kama
mimi gardenia.
garden? Okay, garden.
Kwa huko kote nahusika mimi kwenye maua maua.
Okay. Oh. So guys, hapa tupo Tulipia and checking in the room. Sehemu ya kufungua. Kuna sehemu ya kuingia hapo nakutana na nadhani washroom or something.
Yes.
Okay. Hapa kuna sehemu ya washroom. This looks mini modern.
Very modern. Kuna sehemu ya washroom, naona kuna toilet, alafu kuna sehemu ya shower na hapo kuna hanger. Ukija huku wanakuonyesha sehemu ya kama mila and then oh, wanakuwekea sehemu ya suits, like unaweza ukaweka vitu vyako na the bed right here. Then hapo kuna sehemu ya TV, hapo kuna sehemu ya kuchill. Unaona sehemu yao zilivyokuwepo modern, like kama ile ya Zanzibar. Lakini kitu ambacho nimependa kwenye hii room ni kwamba inakuwa na view ya ziwa. Unakuwa na view ya ziwa nje. Yeah. Tulipia wana chakula kizuri, nimeona pale kwenye menu. Yeah, chakula chao ni kama kind of samaki samaki. Kwa kama samaki, si kwa sababu ni karibu na ziwa, I don't know.
Na hii ni hoteli ya samaki. Si unaona kila na mbili samaki.
Yeah. Lakini pia jaribu kuniambia
Pia ndio umeona kuna view ziwa namba 20.
oh, kuna sehemu ya kuchill hapa.
Yes.
You can just chill.
Mazingira safi, garden, piga foto. Hapo vizuri.
Yeah. Room zao ziko very good.
Iko vizuri.
Wow. I think it looks good. Samaki samaki. Ti samaki samaki with a side. Okay. Ah, how do you see this, guys? Thank you. Ngoja ni test. Test vyenyewe kama kiko poa. So guys, let's test this out. Mwanza Mwanza tilapia.
Tilapia.
Hapa naweza nawia wapi?
Ah, huko chini huko kuna
Nimezoea African African. Kwa ngoja kwanza ni test hii chakula venyewe ipo. Since it looks good. Hii ni wali samaki. Ndio kila wali samaki.
Site unafika tarehe ngapi? Maanake kama kule tarehe 23 unaanza, maanake wewe huku ni bora utoke tarehe 28 alfajiri mapema yani. Sawa, kwa sababu ndege
Amen.
Sawa, 9 hiyo, kwa sababu ile ni ndege inayotoka saa 7, ni saa 7 hiyo.
Test huu samaki.
Kwa ukifika ili uzoee mazingira, utembee, uende uone sehemu training inavyofanyika, ili kesho yake asubuhi utaweza kuhangaika. Alafu kurudi sasa, mimi kurudi nilikaa ili nilipomaliza training nikajiongezea siku moja kule, si unajua tena kuzurure zurure kidogo.
It's good. Naekea ndimu kidogo.
Kwa kama training yako inaisha labda tarehe 23, unaweza ukaongeza, alafu hamna shida, usijali kuhusu ratiba, kwa sababu kuna jamaa mwingine anakuja anatoka 9, kama unamkumbuka yule mtu tulifanya naye mtihani.
Naweza ukija Mwanza ni must kula samaki.
32.
Lipa namba M-Pesa.
Here comes 57, yeah.
M-Pesa lipa namba 6 5 7
57 24 76 4.
2 4 7 6 4 ambayo ilikuwa kuna kwa how much?
32.
32. 32 lipa tilapia. So thank you so much. There we go.
Yeah, karibu.
We're good.
Okay.
Okay. Okay then, bye bye later.
Okay, see you.
So guys, hapa ndipo tilapia ambapo nimefikia.
Lakini right now nataka tuende kwa street. Tuende kwa street so that tuende to experience here and there. But yeah, it is what it is. Afante, cool. Baadaye au vipi?
Ah, sawa bro.
Okay. Hey boda, njoo. So guys, kama tuingie kwa street. Ni aje? Kama kaa. So nataka unipeleke soko kuu la Mwanza ambayo liko kama Kariakoo. Ni wapi?
Hapo mjini tu.
Ni bei gani, shilingi ngapi?
Moja.
Moja tu. Ah, kumbe ningetembea vile. So unaitwa nani vile?
Picha.
Okay.
Kutembea ni mbali.
So guys, huyu anaitwa Peter. So utakuwa na marafiki wengi, marafiki wako wanamwangalia. Huko hamna kuvaa helmet?
Navaa.
Unavaa? Kama wewe hujavaa. So guys, hajavaa helmet but yeah, it is what it is. Ameniambia kufika soko kuu ni kama shilingi 1000, so nadhani sio distance kubwa, so let's go. Kwa Mwanza hii sehemu ndo kama Masaki au Oyster Bay.
Vya Mwanza hamna hivyo vitu Masaki sio Msambini. Mwanza kama ni sokoni hapo. Basi kutoka hapo labda unaenda City.
Kwa yani kama hii sehemu hii ndo kama city center kwa Dar au ni
Hii kwa ndani kama Masaki.
kama Masaki kwa makazi ya watu.
Eh.
Sasa mbona bei nafuu hivyo? Yaani kutoka tu hapa buku. Mimi nilifikiria hata itakuwa buku 5 mzee.
Unaweza kumpandishia hivyo mteja lakini sio vizuri. Wali ni mdogo.
Au umeamua kuwa fair sana?
Niko pesa.
Vunja bei ana duka lake huko. Sawa. Okay. So gentleman hapa ametuachia shilingi ngapi? 1000. Sasa mimi nakupa hii hapa. Unaitwa nani vile? Peter. Peter. So guys, nimekutana na Peter hapa boda. Kutoka pale amekuwa honest. Kwa hiyo chukue.
Iwe.
Yeah, wewe.
Shukrani sana.
Haina noma. Haya, poa poa. So guys, tayari tumetoka kwa street. Tuingie humu ndani.
Jipatie dawa hii kwa suluhisho la matatizo ya meno yako.
Tuingie humu ndani.
Meno safi, meno safi.
Sijui nini kitaendelea.
Subiri, subiri tupite sasa.
Ngoja ni force hapa. Na force, tuna force.
Jamani, leo ni shida. Leo ni mia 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 mia, mama, sina bei.
Wewe 10 bei. Wewe 10 bei.
So guys, naona hii ndio like Kariakoo ya Mwanza.
Sasa ila sio ya kwenda kuwabembeleza. Yaani cha kwenda kubembeleza labda ni ile ile za.
Naona kuna, nataka nichukue vitu alafu nika bless someone out there. Najirekodi mwenyewe. So naona kuna mama hapa anauza chakula. Mambo, habari?
Salama kwema.
Chakula bei gani?
Karibu. Kuna wali nyama 2500.
Wali nyama 2500.
Wali maharage 1500.
Maharage 1500.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Nataka nitafute mtu ambaye hajala alafu nimlipie.
Haya, mtafute.
Haujakula kabisa? Unaitwa nani? Unaitwa Quinta. Sawa. Unataka ule nini? Wali nyama. Basi huyu mama mpe wali nyama.
Nimpe wali nyama.
Ya, unaitwa mama nani? So huyu anaitwa Mama Quinta na yeye
Mama Victoria.
Mama Victoria. Kwa chakula unauzaje?
Chakula nauza 2000 wali nyama 2500.
2500.
Wali maharage 1500.
Sawa. Sawa. Kwa wewe utakula wali nyama, mpe wali nyama, mimi nitamlipia, okay?
Haya.
Sawa. Na wewe mwenyewe umekula?
Haya, sawa. Mimi nimekula.
Umeshakula?
Huyo mzee ndo ajala.
Ah. Basi na mzee mimi nitampa wali.
Haya.
Wali nyama. Hii hapa.
Haya, asante.
Okay. Haya.
Ubarikiwe.
Sana mama. Ah, bye bye. Ah, amina.
Mungu akubariki.
Okay, so sikutaka nifanye hivyo, but I just wanted to make them happy and maybe itabidi nifanye kitu kingine, itabidi ninunue, ni support biashara za vijana ambao maybe watu ambao wanauza vitu vya kawaida, then nipelekee watu ambao watakuwa, kwa sababu kesho ni mwaka mpya, leo ni tarehe 1. Yeah, leo ni tarehe 1. Mama bali, nataka chakula, nataka ni test chakula, nataka ni test chakula chenu. Kuna chakula gani? Kuna ugali. Ugali nini? Ndio ugali umebaki tu basi. Wapi? Hapa. Ya, nakaa wapi sasa? Nataka ni wa just surprise. Nikae wapi? Nataka nikae na watu. Nina watu hapa, kwa nataka nikae na kula. Huku mtandao.
Umo umo. Karibu.
Wapi nikae sasa? Nikae wapi?
Weka tu hata hapo kwenye msimu.
Hata hapa. So guys, huyu mama ameniambia nikae hapa.
Weka tu tunapumzia, ndio mambo ya kufunga mwaka hayo.
Ah, sawa. So huyu mama anataka nikae hapa hapa. So mimi nitakaa hapa hapa. So kuna chakula gani?
Nina wali mahindi, nina
Kuna wali maini. Wali maini unauzaje?
2500, 3.
Wali maini.
Wali mahindi 3,000, 2500 wali nyama.
Okay. So mama, umebakiza sahani ngapi sasa?
Mara ya kwanza nikanyanyuka
Maana mimi nataka nile na watu.
kwenye mkutano. Kuja kuniinua hivi mguu nyoka
Nataka nile na watu.
Nipende chakula. Nikapika tena.
Ni sahani ngapi umebakiza? Sahani ngapi umebakiza?
Na niliwataka niliinua nyoka.
Sahani tatu. Pakua zote.
Nikajisikia ule mwili nilikuwa naumwa hicho kipindi, nikasikia ule mwili umeachia.
Pakua zote. Pakua zote mama.
Wala ni kama unanitaria ya.
Hamna mama. Pakua zote. So huyu mama naona hapa ndo sehemu ya kazi yake. Kwa hiyo nataka nimwambie atapakua chakula chote ambacho amebakisha. Alafu kuna watu nadhani wanaweza wakala hapa.
Weka nyama.
Hiki chakula chote mimi nakinunua. Atakayekuja wewe mpe.
Haya.
Sawa.
Jamani, si mje mchukue chakula jamani.
Ni shilingi ngapi?
Weka nyama sasa.
Ni shilingi ngapi?
Wali maharage 1500.
Kosa sahani tatu.
Sahani tatu na 400.
Haya, kata.
Na soda. Kata na soda. Asante.
Haya.
Yawa, mbona umenikunja?
Harakisha.
Mbona umekunja ya?
Watu wana njaa. Mbona nakutanaga na watu wana njaa?
Umenikunja?
Oya! Umekula? Njoo ule.
Yale.
Njoo ule.
Sasa mkae huko niwahudumie.
Bi mkubwa.
Kuja bi mkubwa.
Yule pale ajala.
Yule pale na muda huu naendelea. Fanya mambo.
Hamna.
Fanya mambo.
Sawa.
Mtoaji, ubarikiwe na ubarikiwe.
Amina, amina.
Nionekane. Wako hapo kwenye bajaji hawajala.
Amen.
Wako huko.
Yeyote ambaye hajala.
Wewe soda. Eti wewe na soda wanataka soda.
Na soda. Chukua soda.
Mama mlete.
Haina noma. Chukua na soda mwana.
Upako umetiririka huku jamani.
Kwa sahani ngapi?
Hapa ni sahani tatu.
1, 2, 3.
Tayari nne.
Na ya 4. Na soda 4.
Na soda nne.
Yeah, shinga soda shingapi?
Soda ni 700 700. Soda huyu hapa nanunua.
700 700. Ah.
Mimi nataka take away.
Kwa sawa. Ngoja nipigie.
Bado na soda nayo hapa imeenda
Kwa soda ngapi?
Haya, ngoja tukachukue.
Okay, 700 mara soda 4, si ndio?
Take away bu. Zawadi. Sawa.
Okay, so mi naomba niwaage. Fresh. Okay. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Eh? Una njaa? Njoo ule chakula. Haujakula toka lini? Subiri, subiri. Ah, huyu hajala chakula. Hajala chakula. Eh. Utampa chakula mama. Basi sawa. Unaitwa nani mwana? Victor. Okay. Kwa iko sawa? Sawa mama. High five. High five. Ah. Bye bye mama. Ah. So guys, nimemwona huyu mama anauza chakula pale. So I felt like ngoja ni embrace. So I tried my best to kumbless, na kuna watu wengine unakuta wako wanabeba mizigo hawajala chakula, unamwona mpaka unamhurumia. So it is what it is. So yeah, hapa nipo soko kuu Mwanza. Najisikia sasa kuchoka kwa sababu a lot is going on here. So guys, naona mambo yashaanza kuwa mengi hapa Mwanza. Nipo soko kuu and nitaendelea tu kumove around here and there. Literally kama nikikutana na kitu chochote tutafikiria kitu cha kufanya humu ndani, kwa sababu nahisi kwamba watu wa Mwanza wana ile generosity, alafu ni wapole. Ndio hicho kitu nimekipenda kwa watu wa Mwanza. So I really like, nimependa ukarimu wa watu wa Mwanza sana. So nitamaliza hii vlog hapa and taendelea up next and see you when you see me. Bye bye.